Hakuna Kenya ati mkisema ya kwamba ati msipopata ile mnatafuta ati mtafanya fujo Kenya. Mimi nataka niwaambie, jaribu mfanye fujo, mtakipata. Sijui kama tunaelewana. Tutakubali watu wawili watatu walete fujo katika taifa letu la Kenya ati kwa sababu hawajapata ile walikuwa wanatafuta? Mimi nataka niwaambie, Kenya sio yenu watu wawili watatu. Kenya ni ya hawa wananchi wote, na hawa wananchi wote wako mbele, kama tunaelewana. Sijui kama tunaelewana, my friends. Kwa hivyo, we want to tell our friends, stop the threats, stop the blackmail, stop the intimidation. There is nothing that is going to happen in this country because we want to tell you, tutawashinda asubuhi na mapema na hakuna kitu mutafanya. Sijui kama tunaelewana. Ati wanatuambia ati tukiwashinda ati watalete fujo Kenya, ati watalete shida Kenya. Mimi wacha niwaambie nyinyi majamaa ambao hamuna maono, hamuna ajenda, hamuna sera, hamuna mpango, tutawashinda asubuhi na mapema na hakuna kitu mutafanya. You will do nothing. Sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Niwaulize nyinyi watu wa hapa Bobaracho, watu wa Itibo, si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si ndio mnachagua MCA? Gavana si mnachagua? Mjumbe si mnamchagua? Na rais mnamchagua? Wakati mnatafuta kiongozi, mnampima na maendeleo ama na sura? Mnampima na maendeleo ama matusi? Mnampima na maendeleo ama vitisho? Si maendeleo ya kila mtu ndio itampatia nafasi?